Mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale Grace Kingalame ameyashukia makampuni ambayo hayatekelezi takwa la kisheria la uwajibikaji kwa jamii, yaani CSR, na badala yake yatoe CSR haraka kwa halmashauri ili jamii inayowazunguka iweze kunufaika na shughuli wanazofanya. Mkuu wa wilaya hiyo ametoa maagizo hayo kufuatia baadhi ya makampuni kutowajibika katika utoaji wa CSR kwa zaidi ya miaka miwili, hali iliyolalamikiwa na wananchi wanaozungukwa na wawekezaji hao kuwa hawanufaiki na chochote kama ambavyo matakwa ya kisheria yanavyotaka. Mwenzetu Esther Sumira anafafanua zaidi.
Ni mkutano kati ya wananchi, baadhi ya viongozi wa chama na serikali pamoja na wawekezaji katika kijiji cha Lyulu. Baadhi ya viongozi wa maeneo hayo wanatoa malalamiko yao juu ya kijiji kutonufaika na wawekezaji katika shughuli za maendeleo.
Wapo baadhi ya watekelezaji hao hawajatekeleza hivyo. Basi nikuombe mkuu wa wilaya, jambo kama hilo, kwa sababu tunategemea mengi kutoka kwao. Sisi hatuna dhambi na wawekezaji, lakini nafika stage wao hawatusapoti kwenye changamoto za maeneo yetu.
Mimi nataka kufahamu wewe uko hapo unachimba au bado unatafiti?
Sisi bado tunachimba. Mgodi huu ulianza mwaka 2020 Januari.
Ndio umeanza kuchimba? Januari 21, 22, 23, 24.
Ndio.
4 years. Mna mpango gani?
Huwa tuko kwenye CSR tupo. Huwa tunachangia kama Nundo pale, vyuo vya wanafunzi tumejenga sisi. Hapa nani Lyulu tumechangia ujenzi wa jengo la wanafunzi. Na
Lile darasa ambalo waliahidi hawajajenga, ijapokuwa wasilisho lao ambao umesema kweli walikuwepo hapo
Na hilo darasa wanalosema wamejenga ni lipi?
alipo darasa.
Sio dhamira ya serikali kuwakera na mfanye kazi kwenye mazingira magumu. Mimi niwaombe na mkurugenzi na pokea haya maelekezo. Mpango kazi wake huyu mrejesheeni. Njoeni muonyeshe kijiji wachague mradi wanaotaka. Wawekezaji hao watusaidie. Kama wana dhamira na wameleta mpango kazi, tutakuwa watu wa ajabu kuchelewesha huo mpango kazi. Na niwaombe mkirejeshewa, njoeni mshee na hawa wana kijiji. Msikubali kukaa ofisini, naona haya mambo yanatokea.
Kitendo cha mwekezaji huyo kudai kutoa CSR kwa jamii kilipingwa na wananchi, na hivyo mkuu wa wilaya kumtaka mtendaji wa kijiji kueleza ni asilimia ngapi ya mrabaha ambao serikali hukusanya kwenye migodi inayochimba dhahabu katika kijiji cha Lyulu.
Na sirudii tena hilo swali, nitaondoka na wewe. Ulikuwa unachukua mifuko 15 au asilimia 15 ya mifuko iliyozalishwa.
Mifuko 15 kwenye 100 kwa maana ya asilimia. Kwa sasa tunachukua mifuko 5.
Mwalimu wewe umesoma, huyu nitamfunga pingu. Huyu asinichanganye. Na tatizo linaanzia kwa mtendaji wenu. Mmeliona eh? Tatizo linaanzia hapa. Sijui unafanya kwa maslahi ya nani? Na kuuliza swali ambalo linalenga maslahi ya watu, unanijibu kirahisi rahisi. Huyu mtendaji huyu nitakuja kufanyia kazi. Yaani huyu TAKUKURU kuna kazi ya kufanya hapa. Kuna kazi ya kufanya hapa. Umeletwa hapa kusaidia hao wananchi. Mpaka Ijumaa huo umeitisha kikao na uwasomee mapato na matumizi ya wananchi. Tofauti na hapo, ndugu yangu, natafuta maneno.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.